Nawashukuru ndugu waandishi wa habari. Mbele yenu tupo na katibu mwenezi CCM mkoa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya. Mimi kama mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya pamoja na wataalamu madaktari bingwa ambao niko nao, tunapenda kutumia fursa hii kutoa taarifa kwamba kuanzia tarehe 8 ya mwezi huu wa 4 mpaka tarehe 12 ya mwezi huu wa 4 kutakuwa na kambi ya zoezi zima la upasuaji kwenye matatizo ya ubongo na mishipa ya fahamu, na hili litafanyika kwa kushirikiana na chama cha madaktari bingwa wa mishipa ya fahamu na ubongo wakitokea pia hospitali ya Moi, ambao wataungana na madaktari bingwa tulionao katika hospitali yetu. Kwa hiyo zoezi hili litafanyika katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mbeya. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwakaribisha wananchi kutoka kila kona wenye matatizo hayo. Kama ni ndugu ana ndugu yake ambaye ana matatizo ya namna hiyo, tunawakaribisha waje kupata hiyo huduma katika siku hizo zilizotajwa, na hata baada ya hapo huduma zitaendelea pia. Kwa hiyo tungependa kutumia fursa hii kwamba wananchi watumie fursa hii kwa sababu tutakuwa na mabingwa bobezi kutoka sehemu mbalimbali nchini chini ya chama hiki cha madaktari bingwa wa ubongo na mishipa ya fahamu. Sasa mwingine anaweza akajiuliza kwa nini tupo na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kama tunavyofahamu ni chama tawala na tunatekeleza ilani yake, lakini kwa wakati huu tunapenda kuwashukuru kwamba wao kwa kushirikiana na kile chama wameweza kudhamini kwa sehemu kubwa kwenye zoezi hili zima, kuwaleta wale madaktari, kuwagharamia kwa gharama mbalimbali za kuishi hapa, lengo ikiwa ni kuwafikia wananchi. Kwa hiyo katibu mwenezi yupo hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM mkoa Comrade Patrick Mwalunenge, ambaye pia yeye kama yeye pia amehusika kwa sehemu kubwa sana akiwakilisha chama kufanikisha zoezi hili lifanyike huku Mbeya.
Kwa jina naitwa Boniface Kivevele, ni daktari bingwa wa mishipa ya fahamu na mgongo. Katika kipindi hiki ambacho tutaungana wenzetu wa kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, tutajikita sana sana kutibu yale magonjwa ya mfumo wa fahamu, ikiwemo pia magonjwa ambayo ya watoto wachanga au wadogo ambao wanakuwa wamezaliwa nayo, wanakuwa na ulemavu kutoka kuzaliwa, au yale ambayo yanatokana na kuumwa kiasi kwamba ikapelekea kuharibu mfumo wa ubongo. Nikianzia hapo kwa magonjwa haya ya kwa mfano ya watoto tunaita kwa kitaalamu hydrocephalus, ambayo pia huwa inaambatana na mgongo wazi. Haya magonjwa yote yatapata kushughulikiwa na wataalamu wakazi wa hapa Mbeya na wale ambao watatoka nje ya Mbeya, kwa maana kwamba Muhimbili, Dodoma, KCMC na Bugando. Kwa wale ambao watakuja tutaungana nao katika kutibu hayo magonjwa. Mbali na hilo, tutajihusisha pia na tiba ya magonjwa ya vile viuvimbe au kansa ya ubongo. Kwa mgonjwa yoyote ambaye atapatikana na hilo tatizo, pia atapata hiyo huduma ya huo upasuaji au tiba stahiki kulingana na tatizo ambalo atakuwa nalo. Vile vile tutahudumia wagonjwa ambao wana matatizo ya mgongo, kwa maana kwamba watoto hata watu wazima waliopata ajali, kwa kuwa haya magonjwa ya mgongo yanakuwa na dalili tofauti tofauti. Anaweza kawa amepata kuumia, amevunjika, au anaweza kawa ana TB ya mgongo, au anaweza kawa amepata uvimbe ambao unampelekea kwamba umefinya ule mshipa wa fahamu kiasi kwamba hawezi kutembea. Hayo matatizo yote yatapata pia kushughulikiwa. Na licha ya hivyo, wakati hilo zoezi linaendelea na huduma nyingine ya kuwaona wagonjwa wa nje, kwa maana kwamba kliniki, Hilo pia zoezi litaendelea kwa kuwa timu itakuwa ni kubwa. Muda wote madaktari watakuwepo sehemu za kliniki kuwaona wale wagonjwa ambao wametoka mbali na wamekuja hapa hospitali kwa ajili ya kutibiwa, na wakati huo huo zoezi la upasuaji litakuwa likiendelea sehemu za vyumba vya kufanyia upasuaji.
Tunawakaribisha sana wananchi wote, hasa wale ambao wana matatizo. Kwa mfano, tukiangalia matatizo ya mgongo ni matatizo ambayo yamekuwa sugu sana, na especially kwa wale wazee wana matatizo ya migongo na wanapata ganzi huku kwenye miguu. Kwa mara nyingi tumekuwa tukiwatibu, lakini kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vikikosekana, tunajaribu kuwarifaa kuwapeleka Muhimbili. Sasa wanakuja hapa na ni madaktari ambao wanatoka hospitali mbalimbali. Watakuja hapa na wale wote ambao walikuwa na matatizo, kama ni matatizo sugu, unaona kila wakati inakuwa inaendelea, wakati mwingine inakuwa imefika stage ya kufanyiwa upasuaji. Na huo upasuaji tulikuwa sisi hapa hatujaanza, lakini kwa sababu kulikuwa kuna vifaa tulivyokuwa tunavisubiri. Kwa hata watakapotoka hapa, huo upasuaji utaendelea hapa hapa na huduma zingine zote zitaendelea kufanyika hapa hapa hospitali ya rufaa.
Cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwenyekiti Patrick Mwalunenge kimeshirikiana na timu ya madaktari bingwa kutoka hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wenye matatizo mbalimbali kama wataalamu walivyotoa ufafanuzi, magonjwa ya mifumo ya fahamu. Dhamira ya chama chetu ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu hawa kama ilivyo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 82 imeeleza vizuri sana namna chama kitakavyojipanga kuboresha huduma ya afya na hasa hizi huduma za kibobezi. Sasa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, yeye ameingia na dhana pamoja na jukumu kubwa la chama kuagiza serikali, lakini yeye amejipambanua kuagiza na moja kwa moja kutekeleza. Ndugu waandishi wa habari, naomba nitumie fursa hii kusema kwenye hili zoezi Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya ametoa fedha zake zaidi ya shilingi milioni 25 kufacilitate ili kukamilisha jambo hili, lakini bado amenipa maelekezo kuwatangazia wanambeya wote kutoka wilaya zote, kwa yule ambaye atashindwa kabisa kumudu gharama za matibabu, yeye amesema kwamba chama chini ya utawala wake atatoa hizo gharama kwa wale ambao hawana uwezo kabisa.